Kwa kocha Atuga Manyundo, kocha wa Mashujaa Football Club kutoka mkoani Kigoma. Tumeshawasili Songea kwa mechi ya kesho sisi na Elephant, na wapinzani wetu tunawaheshimu. Ni timu imejiandaa, imepata nafasi ya kuingia kwenye FA. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunafuta wenyeji, mwenyeji mwenyeji. Wewe mgeni unaweza kuwa na nguvu kuliko mwenyeji. Kwa hiyo ila sisi tumejiandaa vizuri kushinda mechi ya kesho dhidi ya Elephant. Ni ligi na waheshimu kwanza wapinzani, si wabezi, lakini mimi na timu nzuri na timu bora. Kwa timu za Tanzania vitu zilizozungumza kweli lazima uzungumzie Mashujaa. Na kwa timu za jeshi sisi hata kwenye somo la ligi sisi tuko juu kwa timu zote za jeshi. Kwa hiyo tuna timu bora na timu nzuri ya kushindana, tuna matumaini ya kufanya vizuri kesho. Kwa timu tunayo maandalizi tuliyofanya, tuna matumaini ni timu bora, ni timu nzuri sana. Kama waamuzi watakuwa wako fair, wakati timu zote ni za jeshi na zote ni timu zao, wakawa wako fair, basi tuna matumaini ya kufanya asilimia kubwa kupata ushindi wa mechi ya kesho na kusonga mbele kwenye mashindano ya FA Cup. Viwanja vyote tulivyo navyo CCM vyote vimelingana. Hakuna uwanja mbaya wala uwanja mzuri, vyote vimelingana. Kwa hiyo uwanja wote ukiambiwa mwalimu ucheze, unaweza utucheze. Sisi ni washindani. Tukiambiwa akafanya kazi kama sisi wanajeshi, kafanya kazi unakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tunafanya kufanya kazi kwenye uwanja wa Majimaji. Uwanja tutacheza kwa yote uwanja na tutapata mafanikio na ushindi katika uwanja wa Majimaji. Tujipanga kwa uwanja wote tuwepe, hata tukwambia leo twende Taifa au twende yani uwanja wote ule wa CCM, sisi tunacheza. Tumejiandaa kwa uwanja wote wa mashindano na tumejiandaa kwa timu yote ile, iwe Elephant, iwe Simba, iwe Yanga, tumejiandaa. Maana ndio ratiba ishatolewa ya FA.
Mwalimu, kila mwalimu anakuwa na mipango yake au la, uongozi unampa mipango, bwana, katika mashindano haya fikia walao level fulani. Kama mwalimu umepewa safari katika FA walao ufike katika ngazi fulani.
Mipango yetu sisi kwa hata mwaka jana na mwaka huu, mipango sisi ni kufika finali ya FA. Hata kuchukua bingwa wa FA ile angalau Kigoma tu na sisi wawakilishi wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho alina mwenye nalo bwana, kombe la shirikisho mtu yote anaweza akapita. Ndio maana wameweka daraja la kwanza, daraja la pili na ligi kuu. Yote mwenye kuwa na uwezo, mwenye kuwa na timu bora hawakilishi nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na sisi tulikuwa matumaini ya mwaka jana, ndio maana hata tulinuia kuwafunga Simba na tulikuwa na mipango tuwafunge hata Mbeya City na tuendelee, lakini pale tulipoishia ndio ilikuwa mipango ya Mungu. Na mwaka huu tumezamilia tufanye vizuri. Kama tuta maana tu daraja la kwanza, daraja la kwanza sisi mbinu tulionayo tufuzu kwenda ligi kuu msimu unaokuja. Na hii FA tuende kwenye finali. Ndio malengo ya timu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla.
Uchovu wa wachezaji kwa urefu wa safari unafikiri unaweza kukuathiri kwa namna yote kwenye mchezo kesho?
Kuchovu unaweza kuathiri, maana mwili ukiwa vibaya unaweza ukaleta matumaini yakawa vibaya vile vile, lakini kwa kuwa mazingira ya Tanzania tushazoea, ndio mpira wetu ndio viwanja vyetu, tutacheza hivyo mazingira yote, lakini tunategemea tutafanya mambo hapa, tufanye mambo hapa Kigoga, mwili utachia, kesho atapambana ni wanajeshi.
Una lipi la kuambia mashabiki wa soka wa Songea kesho watarajie mchezo wa namna gani?
Kwanza waje waone burudani. Kwanza Mashujaa ni timu nzuri, wameona kwenye mechi mbili mbili za Simba na wameona mechi ya FM msimu uliopita na Mbeya City, ni timu nzuri. Kwa hiyo kesho waje wategemee burudani nzuri. Ni timu inakuwa na discipline, timu inacheza mpira mzuri, mpira wa kufundishwa. Kwa hiyo tunaambia wana wa Ruvuma na wanasongea waje waangalie burudani. Timu zote za jeshi, zote ni timu zao, waje wape support ili tuangalie nani atakuwa mshindi wa mechi ya kesho.